Mwanaye ambaye ndiye Yesu Kristo. Wengi wa Kristo tumemwamini huyo tukapokea wokovu. Amen. Sasa hii ina maana kwamba kumbe ili mtu awe na moyo wa sadaka lazima awe amekubaliana na wazo la Mungu, maana yeye Mungu ndiye mwanzilishi. Huwezi kuwa na moyo wa sadaka kama huna Mungu. Haleluya! Huwezi kuwa na moyo wa sadaka na tunda Roho kama Yesu hajaingia ndani yako. Ili uweze kuwa na moyo wa sadaka, kwanza umemkubali Mungu na umemkubali na Yesu aliyemtuma kuja kuokoa na kuponya. Sema amina. Haleluya! Mungu ndiye mwanzilishi. Kama tumekuja leo kumsindikiza ndugu yetu eti kwa sadaka ya shukrani, lazima uelewe unatakiwa kutoa ukiwa na moyo wa hiyo sadaka. Mungu alikuwa na moyo wa nini? Wa sadaka. Akasubutu kumtoa mtu pekee, mtoto wa kipekee, hakuwa na mwingine aliyetegemea, kwa sababu maandiko yanasema oh, huyu Yesu Kristo yeye ndiye aliyekuwa kila kitu kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, na ndani yake ndimo kulimo na uzima, na huo uzima wakati wote unakuwa ni nuru ya nini? Ya watu. Nilidhani watu watampa Yesu makofi angalau kidogo. Jamani, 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 mbona mnazubaa kama maandazi kwenye sinia? Haleluya! Jaribuni kuchanganya, kuchangamka. Jaribuni kuacha ule utamaduni wa kule mlikotoka. Hapa si tuko huru ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana ndugu zangu, lazima tuwe na furaha kwa sababu sisi tunajua mahali ambapo tumetoka, mahali mama Mungu amemtoa, tunafahamu. Unawezekana wewe ni shangazi yako, mwingine ni wifi yako, lakini hujui, hakuna unachojua. Lakini mimi najua mahali ambapo mama huyo Mungu amemtoa, ni nini ambacho Mungu amekitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu alimtoa mwanaye ni kutokana na moyo wa sadaka. Yesu alitolewa kuwa sadaka kwetu ili tupate wokovu, tupate msamaha wa dhambi, tuponywe laana na magonjwa na mateso. Yesu alitolewa kuwa sadaka kwetu. Umekuja kutoa sadaka ya shukrani? Umekuja? Mama ndio umekuja? Kweli? Unayo sadaka kweli ya shukrani ya kumshukuru Mungu? Hatutaona. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliyekuwa na moyo wa sadaka, jaribu kuona ametoa kitu cha pekee alichokuwa anakitegemea katika utendaji wa mambo yake kwenye ile ofisi yake kuu. Amen. Vizuri. Sasa nataka tuangalie mifano ya watu wachache ambao walikuwa na moyo wa sadaka.